Okay, mengi ni kweli yanaendelea kutamba kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi hii ni Stein TV. Mengineyo yote ambayo unatamani kuyafahamu unayapata hapa. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Kupitia Insta story ya Instagram ya msanii Harmonize ameshiriki kwa ufupi kuhusu maisha yake ya amani alipokuwa chini ya lebo ya WCB Wasafi akiongozwa na msanii Diamond Platnumz na kumweleza kuhusu hitaji la kijijini kwao ambapo walikuwa wanahitaji msikiti. Diamond kwa ukarimu wake alimpa Harmonize kiasi cha pesa ili kuweza kuanza ujenzi wa msikiti huu, lakini baadaye changamoto zikatokea kati yao na shetani akafikisha katika hali ambayo wamekuwa watu ambao wakitofautiana hadi Harmonize akaamua kuondoka kwenye lebo ya WCB. Kutokana na hali hiyo, basi mradi wa ujenzi wa msikiti ulisimama kwa muda mrefu kwa sababu ya ukosefu wa fedha za kuendeleza kazi hiyo. Sasa Harmonize ameweka wazi kuwa amefanikiwa kumudu tena mafundi na kuwapa pesa zote zinazohitajika ili kumaliza ujenzi wa msikiti huo. Ameeleza kuwa hivi karibuni msikiti huo umeanza kutumika na umma, na kwa heshima ya shukrani kwa msaada wa awali wa Diamond Platnumz ameupa msikiti huo jina la Masjid Nasib, jina litakalomkumbuka Diamond Platnumz Nasib Abdul. Harmonize ameonyesha fahari yake kubwa kwa kumudu kumaliza mradi huo kwa maana jamii yake, na amewashukuru wote ambao walikuwa wakimsaidia kufanikisha ndoto hiyo. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumaliza huu msikiti na amemaliza, amelithibitisha hilo kupitia akaunti yake ya Instagram ile ya Harmonize, na kushukuru hata pale ambako alipoanzia, ambapo alipatiwa pesa pamoja na Diamond Platnumz ambaye sasa hivi inasemekana, inaonekana kwamba wawili hawa hawako sawa. Vita kubwa ni muziki wa kidunia. Mimi naitwa Katie the Air Personality na hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.